Mwingine anaweza akasema mbona Nabii Adam hakuzaliwa? Sasa hayo ni mambo ya undani. Kila mmoja kazaliwa, kahifadhiwa kwenye tumbo la mama, alafu akazaliwa. Kwa hiyo inshallah kwa wakati huu tumpandishe Sheikh Othman bin Ali aje.
Ambazo zinapatikana, lakini yule ambaye bado hajazaa basi hawezi kujua maumivu, machungu anayopitia mtu wakati wa kuzaa. Mama Maryam wakati anamzaa mwanawe anasikitika, anahuzunika, huku anasema ni bora ningelikufa kabla ya kuzaa. Anasema mitu kabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya, yani atamani yeye engelikuwa kashakufa kabla ya kuzaa. Jinsi mtu anavyopata maumivu kabla ya kuitwa mama ulizaliwa, kabla ya kuitwa baba ulizaliwa. Sasa kaa kitako, fikiria yule aliyekuzaa ni maumivu gani aliyapata, machungu gani aliyapata, mpaka leo wewe unatembea, unadunda, unajiona sasa tayari umeshakuwa. Sasa hadithi inasema aljannatu tahta aqdami ummahati, pepo iko chini ya nyayo za wazazi wetu. Ina maana mtu yoyote ambaye anayehitaji pepo ya Allah arudi akawafanyie wema nani? Wazazi wawili. Akirudi akaenda kuwafanyia wema wazazi, basi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anampa radhi zake. Leo mimi sitaki nichukue muda mrefu. Jana shehe wangu nilimnyima dakika. Leo nataka nitumie takriban kama robo saa tu. Kama robo saa tu. Nabii Muhammad anasema ridha Allahi fi ridha liwalidaini wa sakhatu Allahi fi sakhatu liwalidaini, radhi za Allah ziko pamoja na radhi za wazazi wawili. Hasira za Allah ziko pamoja na hasira za wazazi wawili. Manake mtu yoyote ambaye atakasirikiwa ni wazazi wake, basi na Allah na yeye anamkasirikia mja huyo. Lakini akiridhiwa na wazazi wake, na Allah na yeye mja huyo anamridhia. Ndugu yangu, mama yangu, dada yangu, kaka yangu, ukiridhiwa na wazazi wako, basi na Allah na yeye anakuridhia. Na atangaza haswa Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya malaikati, enyi malaika wangu, inni uhibbu fulani, mimi nampenda fulani. Inni uhibbu fulani, mimi nampenda fulani, na nyinyi mpendeni. Na malaika na wao wanatangaza. Malaika baada ya kusikia kauli ya Allah kwamba Allah anampenda fulani, kwa sababu gani? Kwa sababu yuko karibu na wazazi, yuko karibu na wazazi wake wawili. Na malaika wanasema, enyi malaika wenzetu, Allah anampenda fulani na nyinyi mpendeni. Mbinguni kuna tangaza, fulani anapendwa, fulani anapendwa. Raha iliyoje Allah kukutangazia kama anakupenda. Na kuulizeni, raha si raha? Na hasara iliyoje Allah atangaza kwamba enyi malaika wangu, mimi namchukia fulani na nyinyi mchukieni. Hii ni hasara kubwa. Na kitendo cha mtu kuwaasi wazazi wake, kitendo cha mtu kuwaasi wazazi wake, basi ajue hapa duniani maisha yake yatakuwa ni tabu, dhiki, shida.
Kila anachokifanya hakiwi. Lakini wazazi wakikuridhia dua zao tu, basi hapa duniani ni pepo. Maanake pepo ya dunia umeipata kwa kupata dua za wazazi. Wazazi wamekuridhia, kila akikuombea dua Allah anakufanyia maisha mazuri hapa duniani. Ridhallahi fi ridha liwalidaini, radhi za Allah ziko pamoja na radhi za wazazi wawili. Wasakhatullahi fi sakhati liwalidaini, na hasira za Allah ziko pamoja na hasira za wazazi wawili. Leo waweza ukamuoa mwanamke, na baadhi ya wanawake, lakini hapa hawapo eh? Baadhi ya wanawake takribani wengi, lakini hapa hawapo, sawa eh? Wengi hawawezi kuishi na mama mkwe. Na ndiye ni kweli si kweli? Na ukitaka uishi na mimi, basi mama huyu mama mjengee nyumba yake. Jamani, wanifahamu eh? Si hivyo, akiendelea kuishi na mama mkwe, basi yule mama atafanyiwa maudhi, ataonekana mama ni adui. Lakini mama kuna siri nyingi anaziweka hapa moyoni anazofanyiwa, lakini hasemi, anaogopa kuja kuvunja nini? Kuvunja ndoa ya mwanawe. Dhiki, shida, kila anachokifanya hakiwi. Lakini wazazi wakikuridhia dua zao tu, basi hapa duniani ni pepo. Maanake pepo ya dunia umeipata kwa kupata dua za wazazi. Wazazi wamekuridhia, kila akikuombea dua Allah anakufanyia maisha mazuri hapa duniani. Ridhallahi fi ridha liwalidaini, radhi za Allah ziko pamoja na radhi za wazazi wawili. Wasakhatullahi fi sakhati liwalidaini, na hasira za Allah ziko pamoja na hasira za wazazi wawili. Leo waweza ukamuoa mwanamke, na baadhi ya wanawake, lakini hapa hawapo eh? Baadhi ya wanawake takribani wengi, lakini hapa hawapo, sawa eh? Wengi hawawezi kuishi na mama mkwe. Na ndiye ni kweli si kweli? Na ukitaka uishi na mimi, basi mama huyu mama mjengee nyumba yake. Tunaishi kizungu, anasema mama si mzungu huyo bwana, huyo ni mzungu. Hata kama mama yako ni mzungu, ni mchina, lakini mfanyie wema, mpe haki yake mama yako, mzazi wako mpe haki yake. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uff wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima واحفظ لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Allah ameshatoa hukumu, ameshahukumu Mola wako asiabudiwe yoyote isipokuwa yeye. Katika ibada aabudiwe Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wabilwalidaini ihsana, na wazazi wawili wafanyiwe wema. Wazazi wawili wafanyiwe wema. Imma yablughanna indaka likibara ahaduhuma, ima katika hawa wazazi wawili mmoja wapo kashafikia uzee, hajiwezi tena, sasa anahitaji msaada wako. Yeye mwenyewe hajiwezi tena kujishughulikia, ahitaji msaada wako kama vile alivyokusaidia wakati wewe ulipokuwa mdogo. Allah anasema imma yablughanna likibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin. Anasema imma katika hawa wazazi wawili mmoja wapo kashafikia uzee au wote wawili, wakati akija akikutuma akikuamrisha jambo Hii huyu mama tuma tu kila wakati. Ili neno lisiwepo, yani hata kuguna, kumgunia mzazi ni kosa baya. Fala taqul lahuma uffi wala tanharuhuma, wala usiwakemee. Waqul lahuma qawlan karima, sema nao kwa maneno ya busara, yani maneno mazuri, maneno ya upole, kuwabembeleza. Wahfidh lahuma janaha dhulli min arrahma, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wainamishie wazazi wawili hao bawa la huruma, yani bawa la huruma kwa maana wanyenyekee, waonee huruma, wafanyie upole. Waqul lahuma, sema kuambia, waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, nyoosha mikono muombe Allah, umwambie e Mola wangu, warehemu wazazi wangu wawili kama walivyonilea mimi wakati niko mchanga, kama walivyonionea huruma mimi wakati niko mdogo, kama walivyokuwa wakinifanyia mimi yale ambayo yanaridhisha wakati mimi niko mdogo. Yuko mmoja alimwambia mzazi wake, mimi kuanzia leo nataka nikulipe. Kitabu Riyadhu Salihina, mlango ambao unaitwa Babu Nia. Watu watatu ambao waliingia katika pango, pango lile likawa limekatika, kuna jiwe likakatika likafunga, ikawa wamo ndani ya pango. Imefika jioni, wataka toke, mlango wa kutokea hawauoni. Wakasema, jamani, hapa hatuwezi kuokoka mpaka kila mmoja afanye nini? Aombe dua kutokana na amali yake aliyoifanya. Mmoja akasimama akaangalia, siku moja mimi, hii siku moja nilikuwa kuna binti, nilikuwa nampenda sana binti huyu, na kumpenda kwake alikuwa atamani afanye nini? Machafu. Ikawa anambembeleza yule mtoto hataki, lakini siku moja kafikwa na shida na yeye, sawa, akamfata. Manake alikuwa ni mtoto wa Ami, ndugu hapa Ibn Ami. Alipokuja akamwambia, bwana, nakuomba unisaidie na shida kadha kadha kadha. Lakini yule kijana akiangalia ana shida yake tokea zamani, kaipeleka, hajafanya, hajasikilizwa. Kwa huku kwetu akaona hapa ni muda wa kusema kuna kitendo kiletwa mali kwa mali, sawa. Akaambia, sasa mimi siwezi kukupa tu, ili nikupe hicho unachokihitaji, basi na mimi ile jambo langu nalokuomba itabidi tutekeleze. Mwanamke akamwambia, basi niko tayari. Wakaanza kuingia ndani ya chumba, wakafunga milango, sawa. Anamwambia, tayari umeshafunga milango? Anasema nimeshafunga milango yote, hakuna anayetuona. Binti akamwambia, kuna mlango mmoja bado hujafanya, hujaufunga. Anaangalia mlango gani? Mbona kila akiangalia hakuna mlango ambao uko wazi, milango yote ameifunga. Akamwambia, milango yote nimeifunga, kuna mlango mmoja hujaufunga. Mlango gani? Ittaqillah, muogope nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tafuqa al-khatama illa bihaqiha, usije ukaivaa pete ila kwa haki yake. Sawa eh? Usije ukaivaa pete ila kwa haki yake. Anasema wakati sasa huyu bwana huyu anasema wakati alivyonambia vile, basi mwanamke nikaachana naye. Anasema ya Rab, mimi alivyoniambia hivi, nilikuwa na binti ambaye nilikuwa namtaka, lakini siku alivyoniambia hivi, basi mimi nikaachana naye na zile pesa nikamgeia kuwa ni sadaka. Ya Rabbi, nakuomba ili jambo ambalo nimelifanya kwa ajili ya kutafuta radhi zako, na kuomba ulifungue ili jabali. Likabezuka kidogo, likakatika kidogo tu, lakini kutoka mtu hawezi kufanya, hawezi kutoka. Akaja mwingine Huyu bwana alikuwa ameajiriwa na wenzake, alikuwa amewaajiri watu, maanake huyu bwana akawaajiri watu, lakini akawalipa wote, mmoja tu akakataa kuchukua malipo yake. Sawa eh? Alipokataa kuchukua malipo yake, akakaa takribani kwa muda wa miaka, ile mali yake aliyoiacha ishazalishwa, maanake ishakuwa ishazalisha. Akamfuata bwana mkubwa, nimekuja kuchukua ile amana yangu niliyokuachia siku ile. Sawa eh? Akamwambia, unaziona hizi zote hizi mbuzi, ng'ombe, wote hao ni wako. Akaambia, bwana mkubwa, usinifanyie matani. Mimi najua kitu changu ni kidogo, halafu wanaonyesha wote hao ni wangu, itakuwaje? Akaambia, ile mali uliyoiacha ndiyo imezalisha yote hiyo, kwa hiyo hiyo hapo yote mali yako. Anasema, Rabbi, kama nilifanya hivyo kwa ajili ya kutafuta radhi zako, ya Rabbi, nakuomba lifungue hilo jabali. Likakatika kidogo, likaongezeka, unaona nje, lakini kutoka hutoki. Kaja mwingine akasema, Rabbi, mimi nilikuwa na wazazi wangu na mzazi wangu mama yangu, nilikuwa kawaida nilikuwa nawapelekea maziwa kila siku napelekea maziwa, lakini siku moja nilikwenda washalala, nikahofia kufanya nini, kuwaamsha, nikawasubiri mpaka walipoamka, halafu nikawagawia maziwa yao. Maanake huyu bwana alikuwa hakulala, sawa eh? Huyu bwana hakulala, alikuwa anafikiria, anasubiri mpaka alipoamka, ikawa anagaia maziwa. Anasema, ya Rabbi, kama nilifanya hivyo kwa ajili ya kutafuta radhi zako, na kuomba Rabbi lifungue jabali. Likafunguka lote, wakapita. Sawa eh? Mtu wa mwisho ikawa nani? Nani mtu wa mwisho? Birru liwalidaini. Sawa eh? Mwenye kuwafanyia wema nani? Wazazi wake wawili. Kwa hiyo inshallah, yuko bwana mmoja ambaye aliishi katika kandili. Tunasema kandili, yani ni sehemu fulani ambalo aliishi katika bahari, chini ya bahari. Siku nyingine insha Allah tutakuja kumuelezea. Yumo ndani ya mtungi fulani ndani ya bahari, anaelea, anaishi ndani ya bahari, ndani ya humo anapata chakula, ndani humo humo. Kwa hiyo huyu aliishi vipi? Ukisoma kitabu Durratun Nasihina utamkuta huyu bwana